Sherehe nyumbani kwa kina bibie Zuchu pamoja na mama Dangote zinazidi kulindima, na hii ni kutokana tu na mtoto ambaye aliweza kuzaliwa juzi tu, jambo ambalo limeweza kuwafanya watu wengi waweze kupigwa na butwaa na kusema jamani, sasa ifike kipindi inatosha, hizi kelele za leo hivi leo kile imekuwa ni too much. Na pia wengi wao walitamani sana kuweza kuona familia hii ikiwa na upendo wa hali ya juu na kuonyesha uhalisia wao kiujumla, na sio kama vile ambavyo wamekuwa wakitenda mara zote. Na wengi wao walisema ya kwamba huu upendo mnaoonyesha sasa hivi kwa mtoto ni vyema pia mkautumia hivyo hivyo hata kwa watu wengine, kwa sababu mmekuwa mkitoa kelele nyingi sana kwa ndugu jamaa na marafiki kwa hiki ambacho kinachoendelea. Hivyo mnatakiwa kuweza kuwafanya hawa watu waendelee kuwapenda zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Najua mna mengi ambayo mnayoyajua kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea sasa, hivyo mnatakiwa kuweza kutambua na kuelewa ya kwamba hakuna kitu chepesi na hakuna kitu kirahisi katika hii dunia. Mnatakiwa kuweza kupambana na kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Sasa kwa hiki kinachoendelea sasa kimeweza kuwafanya watu wengi waweze kufurahia hiki kinachofanyika na kusema ya kwamba kiukweli kutoka moyoni kuna vingi tunatamani sana kuweza kuviona kutoka kwenu, ila ni vile tu tunashindwa namna ya kuweza kuweka kila kitu sawa, ila tunaamini kwenye hili linaloendelea sasa Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kuingilia kati. Tunajua kila kitu huwa kinatokea kwa sababu, na tunaelewa namna ambavyo ya kuweza kusovu haya matatizo yaliyopo kwa wakati huu. Bwana, mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache. Naomba nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema.